Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza sina budi kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kutupa afya na uzima na tukaweza kusimama tena mbele ya media kwa ajili ya kuweza kukitangaza kitabu kitukufu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Huu si ujanja wetu isipokuwa ni matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa majina naitwa Asa Hamisi Salum, ni katibu wa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani ya mkoa wa Dar es Salaam, mashindano yanayoandaliwa na taasisi ya Ashabul Kahfi Islamic Center inayopatikana Yombo Vituka kwa Chaurembo iliyopo katika wilaya ya Temeke, mashindano ambayo yapo chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Jafu. Kama kawaida yetu, kila tunapomaliza mashindano tunajiandaa kwa ajili ya mashindano mengine, na walillahi alhamdu, leo tarehe 17 mwezi wa 8 2025 tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuwatangazia wadau wote wa Qur'ani waliopo ndani ya Tanzania na wale walio nje ya Tanzania namna ratiba yetu ya mashindano ya kuhifadhi Qur'ani tukufu ya mkoa wa Dar es Salaam yataendeleaje katika mwaka huu wa 2025 na 26. Insha Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala akituwezesha, mnamo tarehe 1 mwezi wa 9 2025 tutaanza rasmi kuweza kufungua usajili wa mashindano ya Qur'ani yanayoandaliwa na taasisi ya Ashabul Kahfi, kwa maana kwamba tutatoa fursa ya watu kuweza kuja kuchukua fomu kwa ajili ya kujisajili kuweza kushiriki mashindano ya 2025-26. Baada ya usajili, tutaendelea na usajili ndani ya mwezi mzima, na ifikapo tarehe 30 mwezi wa 9 2025 rasmi tutakuwa tumefunga usajili wa mashindano yetu ya mkoa wa Dar es Salaam. Mashindano ya kuhifadhi Qur'ani yanaandaliwa na taasisi ya Ashabul Kahfi Islamic Center. Baada ya kufunga usajili, tutakusanya fomu na kuweza kuzifanyia usaili. Baada ya hapo, insha Allah, tarehe 19 mwezi wa 10 2025 tutaanza rasmi michujo yetu ya mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam. Na mashindano yetu ya mwaka huu tutashirikisha jumla ya makundi matano. Kwa upande wa watoto tutashirikisha juzuu 3, juzuu 5, juzuu 10, juzuu 20 pamoja na juzuu 30. Lakini katika mashindano yetu ya kuhifadhi Qur'ani ya mkoa wa Dar es Salaam yana vipengele viwili. Kuna kipengele cha akina mama, nao tumewapa nafasi kwa ajili ya kuweza kupata hamasa ya kuweza kuhifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wao pia usajili wao utaanza tarehe 1 mwezi wa 9 2025 na tutamaliza usajili tarehe 30 mwezi wa 9 2025, na michujo yao itaanza tarehe 19 mwezi wa 10 2025. Lakini kwa upande wa kina mama, kwa mara hii tutakuwa na jumla ya magrupu manne ambayo tutashirikisha juzuu 3, juzuu 5, juzuu 10 pamoja na juzuu 15. Baada ya kusema hayo, kikubwa tunawataka wote wadau wa Qur'ani waliopo, hususa waliopo ndani ya Tanzania, kwa sababu mashindano yetu ni ya mkoa wa Dar es Salaam, waanze kuandaa vijana kwa ajili ya kuweza kushiriki mashindano yetu tunayotarajia kuyaanza tarehe 19 mwezi wa 10 2025. Sina mengi ya kusema, kikubwa nimekuja hapa kwa ajili ya kuweza kutangaza rasmi mashindano yetu ya kuhifadhi Qur'ani tukufu ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo yanasimamiwa na taasisi ya Ashabul Kahfi, lakini chini ya ulezi wa Mheshimiwa Jafo. Baada ya kusema hayo, nawakaribisheni sana katika mashindano yetu, muje mjisajili ili tuweze kupata washiriki waliokuwa wengi, lakini sio wengi tu, Washiriki ambao wameandaliwa kwa ajili ya kuweza kutoa ladha ya namna gani watakavyokuwa wanaisoma Qur'ani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mimi naitwa Saleh Omar Salim, ni katibu wa taasisi ya Ashabul Kahfi ambayo iko chini ya ulezi wa Mheshimiwa Suleiman Jafo. Ni katibu wa hiyo taasisi, na miongoni mwa department ambazo tunazo ni pamoja na Tahfidhul Quran. Maelezo ambayo ameyatoa katibu yanatosheleza sana, lakini mimi niseme kwa uchache kwamba niwahimize maustadhi wa madaris mbalimbali za wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam wajitahidi kuwajenga vizuri watoto wao, na kwa sababu tunakusudia kwamba tunataka kukiboresha kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukisukuma mbele kwa ajili ya vizazi vijavyo. Kwa hiyo niwahimize maustadhi wa madaris zote za mkoa wa Dar es Salaam wajitahidi kuchangamkia fursa hii kwa ajili ya kuendeleza kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama alivyosema katibu, tarehe ya kuchukua fomu imeainishwa na tarehe ya mwisho ya kurudisha fomu imeainishwa. Kwa hiyo niwahimize tu hawa maustadhi wajitahidi kuwajenga wanafunzi na kuwafundisha ili mashindano yetu yapate, yani tufanikiwe katika hili ambalo tunalikusudia kuliendea. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu ambao mnafuatilia vyombo vya habari, taarifa imeshatoka rasmi na mtendaji mkuu wa taasisi ya Ashabul Kahfi chini ya ulezi wa Mheshimiwa Suleiman Jafo. Wito wangu kwa walimu wa madrasa, hii ni fursa ambayo imekuja katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, au ni fursa ambayo tunayo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Itakuwa ni kitu ambacho cha kushangaza ikiwa wewe ni mwalimu, madrasa yako ipo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, unawafundisha watoto, afu fursa hii inakupita. Itakuwa hujawatendea haki watoto ambao unawafundisha. Lakini vile vile nichukue fursa hii kuwahimiza wazazi. Wazazi nao kuhakikisha kwamba watoto wao wanachangamkia fursa hii. Yaani swala hili lisibaki kwa mwalimu peke yake. Hapana, taarifa hii inawezekana mwalimu akawa amechelewa kuipata, wewe mzazi umeipata taarifa hii, basi hakikisha kwamba unashirikiana na mwalimu katika kuhakikisha kwamba hili linafanyiwa kazi. Na lingine kwa walimu wa madrasa, wengi wanapenda sana kufanya mambo yao kiupole zaidi. Taarifa imetoka, tarehe imetoka kwamba fomu zitaanza kutolewa tarehe 1 ya mwezi wa 9. Sasa ukiwa kama wewe ni mwalimu, usiwe tena unajengeka na ule mtazamo kwamba siku bado ziko nyingi. Kwa hiyo utasema nenda kuchukua kesho, nenda kuchukua kesho kutwa. Mwisho wa siku huu mwezi unakwisha, uwe fomu hujaenda kuchukua. Alafu mashindano au michujo inapoanza, basi wewe moja kwa moja unaanza kuwafuata watendaji kwamba mimi nilipata dharura na visingizio vingi tu visivyokuwa na sababu, na kuomba kwamba upewe nafasi ili washirikishe watoto. Jamani, mashindano ni mchakato. Watu wanapopanga ratiba au taasisi inapopanga ratiba inazingatia kila kitu. Sasa wewe ukija tena ukiingilia katikati kuja kuwakwaza, mwisho wa siku utamlaumu mtu bila sababu. Kwa hiyo tarehe iliyotangazwa naomba tuichukue, na vyombo vya habari vitakuwa ni sehemu ya kufikishia watu wengine. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba au tuhakikisha kwamba jambo hili linafanyiwa kazi kwa wakati. Niwashukuru sana watu wa vyombo vya habari, kazi kubwa sana mnafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa kwa hili ambalo mnalolifanya. Endeleeni kuwahabarisha watu, kuwafikishia taarifa hizi.
Ima kwa kutumia vyombo vya habari, hata kwa wale ambao walimu mnaojuana nao, basi wafikishieni kwamba panzia rasmi la mashindano ya Aswa-Haabul Kahfi ambayo ni mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam, kwamba panzia hili limefunguliwa. Kwa hiyo tarehe 1 tunataraji kwamba katika ofisi yetu ya Aswa-Haabul Kahfi basi watu watamiminika wengi, walimu watamiminika kwa wingi katika kuhakikisha kwamba wanakuja kuchukua fomu. Lakini vile vile kwa upande wa kina mama, hii ni fursa mzuri kwa kina mama. Kwa hiyo tuwahimize wake zetu, tuwahimize dada zetu, tuwahimize mashangazi zetu, na wao vile vile itakuwa ni sehemu ya kuhamasisha watu wengine wanapokuja katika mashindano. Tuwaondolee uoga, tuwaondolee unyonge, waje kuchukua fomu na wao waingie kwenye mashindano. Kwa hayo machache, kwa majina naitwa Rajabu Farijala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.